Viongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa wamewataka wenzao wa upinzani kukoma kutia siasa katika mauaji ya mfanyabiashara Jacob Juma, huku wakiitaka idara ya polisi kuhakikisha kwamba uchunguzi unabainisha chanzo cha mauti yake Jacob Juma. Wakizungumza katika eneo la Kapkitony, kaunti ya Elgeyo Marakwet, viongozi hao wamedai kwamba serikali ya Jubilee haina njama ya kuwakandamiza raia wake. Aidha, wamewataka viongozi wa CORD kufuata sheria mahususi katika kukabiliana na mchakato mzima wa kuondoa makamishna wa tume ya IEBC.
Mambo ya kuhusika na mambo ya kifo, lazima uchunguzi ifanyike. Hatutaki lawama ipelekwe kwa mtu yeyote mpaka uchunguzi ifanyike. Hatutaki mtu yeyote ambao wanasema ni huyu ni yule kabla ya uchunguzi. Na tunataka CID Director Muhoro aharakishe kufanya uchunguzi ili Wakenya wapate ukweli, kwa sababu yule Juma, jinsi ambavyo mheshimiwa rafiki yangu Mheshimiwa Sudi amesema, ana familia, ana jamii yake, ana marafiki na wanangoja ukweli ifanyike.
Mimi nataka niambie ndugu zangu wa upinzani, wakati mtu amekufa ama wakati mtu ameuawa kama vile Juma ameuawa, hiyo sio jambo la kawaida na sio jambo rahisi. Juma ako na familia, ako na watu wao, ako na watu wengi wanajiuliza maswali, lakini isiwe tunaoneshana kidole kusema ati mtu fulani ndiye ameua Juma. Na tuko na serikali, tuko na katiba, tuko na polisi wa upelelezi wenye wana experts wa laini hiyo. Tunataka tuwaombe wapinzani, jamii, lazima waheshimu katiba, lazima waheshimu Wakenya. Isiwe maneno kama ya kifo unasema mtu fulani ameua mtu. Tunataka tuseme ya kwamba polisi wafanye kazi yao mpaka ukweli ipatikane, tutajua nani aliua Juma, halafu hiyo maneno itajulikana itaelekea barabara gani.
Yale yaliyotokea nataka niseme ni acts of crime and any other crime lazima iwe investigated. Na hii serikali ni serikali ambayo inaheshimu katiba, inaheshimu sheria, na mimi kama kiongozi nataka kusema kwamba I condemn the murder of Juma in cold blood. Na hiyo kama viongozi wa Jubilee hatuwezi kuunga mkono kitu kama hicho. Na kama Raila anataka kusema kwamba tunakandamiza upinzani, hiyo ni uongo. Ndio hata za hizi polisi wana investigate na kila kitu inaendelea. Sasa hakuna mahali serikali ya Jubilee inaingilia hiyo. Crime is any crime, na hiyo huwezi kuweka katika mdomo.
We are saying that Raila mwenyewe ambaye anafuata sheria, Wafuate sheria ambayo tulipitisha in 2010 kwamba ikiwa wako na maneno yao wakuje bunge, they request the president to form a tribunal tuangalie kwamba IEBC wamefanya makosa na kama wamefanya makosa waende nyumbani. Lakini kulingana na mambo ambayo tunajua, tunafahamu ya kwamba wao wanataka IEBC ivunjiliwe ndio waanze process kama ile ya IPPG ya 1997.